Basi nikukaribishe na hii ni Jebison Paul TV, na leo nimekuandalia taarifa ambazo sio rasmi. Ni kwamba Simba imeachana na mpango wa kumuongeza mkataba kiungo mshambuliaji mkongwe Saido Ntibazonkiza, ambapo imefahamika kuwa taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba imebainisha kuwa hakuna mazungumzo yoyote ya mkataba mpya kati ya Saido pamoja na klabu ya Simba, ambapo nyota huyo raia wa Burundi tayari ameanza kuwaaga wachezaji wenzake juzi katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram akiwatumia ujumbe Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama wenye ishara kuwa hatakuwa sehemu ya miongoni mwa Simba msimu ujao, ambapo Saido ametumikia Simba kwa msimu mmoja na nusu akitua Msimbazi katika dirisha dogo la usajili msimu uliopita akitokea Geita Gold. Saido alitoa tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu msimu uliopita akifunga mabao 17 akiugawana tuzo hiyo na Fiston Mayele ambaye tetesi zinadai kuwa naye kutua Msimbazi pale dirisha itakapofunguliwa. Licha ya umri wake, Saido bado ni mchezaji mwenye umri mkubwa, lakini kwa mahitaji ya Simba ni wazi kwa uongozi wa klabu Simba umeona ni wakati wa kuleta damu changa ili kusudi kuweza kuibua vipaji ambavyo vitafanya klabu ya Simba iweze kuwa mmoja kati ya timu nzuri kabisa. Kwa information mbalimbali ambazo nimewahi kuzitoa hapa ni kwamba hata lile dirisha dogo klabu ya APR ilionyesha nia za dhati kabisa kuweza kumsajili Saido Ntibazonkiza. Kwa hivyo nahisi itakuwa ni wasaa mzuri kwa klabu ya APR ya nchini Rwanda kuweza kutuma ofa yao ndani ya klabu ya Simba ili kusudi waweze kumchukua Saido Ntibazonkiza. Basi hizi ndizo taarifa ambazo nimekuandalia leo, na hii ni Jebison Paul TV. Asante kwa kuweza kuwa na mimi.